Ambayo pia nimegundua wakati nimekuwa uwanja challenges, vijana wengi wanalia kwamba kuna vitambulisho ambavyo vimekaa kwa maofisi ya chief ambavyo havijapeanwa. Sasa nataka kuomba chief, kama mko na vitambulisho na nyinyi mnajua huyu mtu anatoka wapi, wewe uko na area Rikuru, wewe uko na Mkasa, tuko na function mingi, chifu Parasa, Wakasa Parasa, Matanga. Chukueni hizo vitambulisho mupeleke kwa matanga, muitia watu wenye wameshachukua hizo, wanataka kuchukua kura. Yule ambaye ako na kitambulisho na iko kwa chief, tafadhalini chiefs, tuende kwa maparasa, tuende kila mahali kwa function ambazo ziko, tuitie hawa vijana kadi zao za vitambulisho. Tukiwa na vitambulisho vitasaidia vijana washike kura. Nimeona vijana wengi wanalia ya kwamba wakienda kuchukua vitambulisho inakuwa mambo ya lukumba lukumba, wanawasumbua, hawataki kuwapatia. Mimi naomba chiefs na watu wenye mko ndani ya serikali, mimi nilisikia rais akitoa amri ya kwamba wale wote ambao vitambulisho vyao vimetoka na viko chini ya machiefs vitolewe mara moja. Sasa yule mtu ambaye anakalia vitambulisho ifanye vijana wetu wakose kushika kura, huyo mtu anatakikana achunguzwe na akipatikana na hatia apelekwe nyumbani mara moja, ili mwenye anataka kufanya kazi kusaidia hii serikali watoto wapate vitambulisho, huyo akuja afanye kazi. Lakini hii lukumba lukumba tunasikia watoto wanalia kwamba wanasungushwa, wananyanyaswa, wanapelekwa nje nje ndani na wapewe vitambulisho vyao. Na waomba mupatiane vitambulisho, watoto wetu washike kura ambazo zitawasaidia kupatilisha uongozi wa hii nchi. Kuna vitu ambavyo nimesoma na napenda kuomba vijana wetu ya kwamba kuanzia asubuhi huku Bumula unakuja kundua ya kwamba vijana hatujajitokeza vizuri. Watu wa IEBC wamekuja, lakini hakuna vijana ambao wanakuja kuregister. Wakati wa saa 4 na saa 7 hatujakuwa na watu wengi. Sasa imenichukua jukumu kama kiongozi mmoja wao wa hii kaunti, nataka kuchukua hii nafasi ya kipekee kushukuru vijana kwanza kwa initiative yao ya Tuko Kadi. Alafu cha pili nataka kuwahimiza ya kwamba vijana wa Bumula tuamuke, tusemesane, tushikane mkono na tuhakikishe wale ambao hawana kadi wakuja wachukue kadi, wale ambao hawana vitambulisho tuwasaidie washike vitambulisho na baadaye wakuje washike kadi. Sisi kama viongozi hatutaingilia hii mambo yenu ya Tuko Kadi, lakini jukumu letu ni tutawasupport ya kwamba tunahakikisha ya kwamba vijana wote mumeshika kadi. Mimi kibinafsi kama kiongozi wenu nimekuja leo, nimeongea na vijana leo, nimesaidia vijana karibu 27 kwenda kuregister na wamefurahi sana. So nataka kuomba viongozi wenzangu wote tusiingilie hii fukufuku la vijana, lakini sisi wacha tuwasupport ya kwamba vijana walikuwa na lengo haswa huku Western. Sisi watu wanasema tu two term ama one term, na tumesahau two term ama one term itakamilika kama tutakuwa na watu wa kupiga kura. Kama unataka uongozi mzuri, kama unataka UMCO nataka, kama unataka MP mzuri, kama unataka senator ama governor mzuri ama president mzuri, uko tu na kifaa kimoja peke yake. Hicho kifaa ni kadi ya kura. Sasa hakuna haja kila mahali tunaenda matanga, tunaenda kanisa, tunasema tu huyu mtu hatafaulu, hatafaulu, na ile hadi tumesahau kuambia vijana wetu sisi wenyewe tuende tushike kura, ikuwe kama silaha yetu ambayo italeta uongozi ambayo sisi wenyewe tunauhitaji. Mimi naendelea kupigania hii Bungoma kwa jumla, vijana wote wa Bungoma pasipo na chama chochote. Sisi kama vijana tuache siasa ya vyama, tuache siasa ya chuki, siasa ya ukabila, siasa ya ubinafsi, na tushirikiane kwa hili kwa pamoja kama viongozi wote, tuhakikishe ya kwamba vijana wa Bungoma, vijana wa Western tumeshika kura ambazo zitatuwezesha sisi pia tukienda mahali tuseme tuko na kura, na hizo kura zetu tutatusaidia tukuwe na bargaining power. Hizo kura zitatusaidia tupate kiongozi aliye mzuri, hizo kura zitatusaidia tupate gavana mzuri, president mzuri, MP mzuri, MCA mzuri. So vijana, silaha peke yake ambayo inaweza fanya ikusaidie wewe kama kijana, mimi nikiwa ndani, tushirikiane, na mimi niko tayari kufanya na mtu yoyote pasipo na chama.
Nitasaidia. Kuna hata wamama wakongwe leo nimeenda nikawasaidia, wameenda kushika, na kuna wale hata wenye wako hospitalini wenye wanataka kushika, tutaongea na watu wa IEBC kama kuna mtu hajiwezi na mtu ama ako hospitalini na anataka ashike kura, tutaangalia mipango yote logistic, tuhakikishe kila mtu mahali ako anapata kura. So watu wa Bungoma, mimi kama kijana wenu nawahimiza na nitaendelea chini ya mheshimiwa gavana ambaye alinipa kazi na yeye amesema nihakikishe ya kwamba vijana wote pasipo chama, pasipo chuki, pasipo siasa warejeste kama wapiga kura.